Alright. Kile ambacho tunahitaji katika kutayarisha pancake yetu ni 240 gram unga wa ngano. Utahitaji vijiko vitatu vikubwa vya chai, 3 kijiko kikubwa cha chakula sukari ama white sugar. Utahitaji kijiko nusu kidogo cha chai baking soda. Utahitaji kijiko kidogo cha chai baking powder. Unapima half ama nusu yake. Vile vile utahitaji half kijiko kidogo cha chai cha chumvi. Chumvi unapima half kijiko kidogo cha chai. Vile vile utahitaji 360 gram cups of fresh cream. Utahitaji 1 pack ya yai. Utahitaji 1 kijiko kimoja cha chakula bata au siagi. Utahitaji kijiko kimoja kikubwa cha chakula cha bata ama siagi. Utahitaji vile vile kijiko kikubwa cha chakula ya vanila. Hayo ndo mahitaji ya pancake yetu ya leo. Utahitaji 240 gram unga wa ngano. Utahitaji kijiko kikubwa cha chakula sukari ama white sugar, pima tatu hapo. Utahitaji kijiko kidogo cha chai baking soda half, pima hapo. Vile vile utapima half kijiko kidogo cha chai baking powder. Utahitaji half kijiko kidogo cha chai chumvi, pima chumvi half kijiko kidogo cha chai. Vile vile utahitaji 360 gram cups of fresh cream. Utahitaji 1 pack yai. Utahitaji 1 kijiko kikubwa cha chakula bata au siagi, na vile vile utahitaji kijiko kikubwa cha chakula vanila moja peke yake. Alafu vile vile msikilizaji, chukua bakuli safi. Sasa tuanze kazi. Lazima tukishamaliza kujua mahitaji yetu tuingie jikoni. Hapa ndo tunakaza mkono wetu. Chukua bakuli safi kavu, kisha changanya unga wa ngano, sukari, chumvi, baking powder na baking soda. Kisha chukua bakuli nyingine safi na kavu, kisha changanya pamoja mayai, vanilla essence, siagi na fresh cream. Kama huna unaweza tumia maziwa badala yake. Kisha chukua mchanganyiko wa mayai na maziwa, mwagia kwenye mchanganyiko wa unga na koroga polepole. Kisha weka pembeni, acha kwa dakika 5 hadi dakika 10, sio lazima, lakini kama ukiweka kwa muda huo itulie, pancake yako itatoka vizuri zaidi. Kwa hivyo ndio utachagua njia ambayo utatumia. Haya, baada ya hapo chukua non-stick pan, mwagia mafuta kiasi, hakikisha jiko lako halina moto mkali au moto mdogo, moto kiasi, sije ukachoma pancake zako. Tunahitaji medium heat is perfect for pancakes. Kwa hivyo chukua kijiko kikubwa au pawa mmoja, chota na mwagia katika kikaango. Na ukitaka kujua recipe umeipatia ama umeipata vizuri au jiko lako lina moto safi, basi utaona holes ama bubbles zinatokea kwa juu. Sasa ujue ndo na muda wa kugeuza umefika. Igeuze pancake yako. Kawaida inachukua kama 50 seconds mpaka dakika moja. Turn the pancakes when golden brown and let it cook for another few seconds and until done. Angalia pancake ilivyochambuka safi sana na nzito, kila unashiba. Hapa familia lazima ijiume vidole bwana. Tumia kitambaa kizito au towel kuzifunika wakati unaendelea kupika ili zibaki na moto, kwani zinapendeza kuliwa zikiwa za moto. Wakati wa kula unaweza mwagia maple syrup. Ukimwagia kidogo kwa juu inakuwa ladha inaongezeka, utamu juu ya utamu. Oh, ha. Ladha yake itakuwa ni bomba kabisa. Pia unaweza kutumia chocolate sauce au strawberry syrup kuhakikisha kwamba pancake yako ina ladha nzuri zaidi. Inaweza kuliwa na watoto pia. Watoto wanapenda vitu tamu tamu, kwa hivyo hakikisha unaongezea hivyo vitu ndo pancake yako iweze kuliwa na kila mmoja.
Haya ndo mapishi yetu ya pancake, msikilizaji. Hebu leo jaribu, pikia familia yako wakati wa futari. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Baada ya mduso kwa mrefu narudi tena hewani, usiende mbali.